Waona hapa, ninaona mashujaa wa imani. Patia Bwana makofi kwa sababu yako na jirani yako, maana sote ni mashujaa. Tuombe kwa ajili ya neno la Mungu. Jehova Mfalme mtakatifu, mwaminifu wa rehema, siku ya leo pokea utukufu na heshima. Umeniruhusu kurudi na kukanyanga madhabahu haya tena. Baba, nimeeleza kanisa yaliyojiri baada ya kuweka nadhiri Novemba mwezi kama huu tarehe 17, nimerudi Novemba tarehe 23. E Bwana, ile safari tumekuwa na wewe Bwana nimeisimulia kwa kanisa, na ninaomba leo hiyo deni iondoke machoni pangu na mbele zako, na ninaomba kila mmoja aliyeweka nadhiri pamoja nami siku ya leo uturuhusu tuweze kufunguka kutokana na kile kifungo cha maneno tuliojifunga nayo kwa kusema na kutamka, na ili tukawe salama. Na Baba, kupitia ibada hii, kama kuna mambo yalizuiliwa, basi kuanzia tukimaliza, Baba, acha mbingu zifunguke, wacha wema ujilie watu wako, wacha neema na milango ya mavuno ikaweze kufunguka katika jina la Yesu. Hata kama kuna jambo lingeathiri kanisa kwa njia hii ama nyingine, Baba, wacha ukapata kuleta rehema za kurestore kanisa na huduma katika jina la Yesu Kristo. Tunapoingia katika neno lako Bwana Yesu, tunataka tusikie kutoka kwako. Nena na mioyo yetu na mioyo ya kila mmoja, utuhudumie kwa haki na kweli katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu tumeomba na tumeamini. Amen. Sema amen ya maana iliyo na afya. Nasema amen. Napenda nikiongea niongee na kanisa ambalo liko hai, na kwa sababu tuko hai nataka tuongee. Nikisema haleluya tunasemaje? Aha, twende kitabu cha Zekaria 3, tunasoma mstari wa kwanza kushuka hadi ule wa 10. Tunasema hivi: kisha Bwana kisha akanionyesha Yoshua kuhani mkuu amesimama mbele ya malaika wa Bwana, na shetani amesimama mkono wake wa kuume ili kushindana naye. Bwana akamwambia Shetani, Bwana na akukemee ewe Shetani, naam Bwana aliyechagua Yerusalemu na akukemee. Je, hiki si kinga kilichotolewa motoni? Basi Yoshua alikuwa amevaa nguo chafu sana, naye alikuwa akisimama mbele ya malaika. Naye huyo akajibu akawaambia wale waliosimama mbele yake akisema, mvueni nguo hizi zenye uchafu. Kisha akamwambia yeye, tazama, nimekuondolea uovu wako, nami nitakuvika mavazi ya thamani nyingi. I want you to underline verse 5, verse 4. Underline that verse. Maandiko yanasema tena, naye huyo akajibu akawaambia wale waliosimama mbele yake akisema, mvueni nguo hizi zenye uchafu. Underline that. Mvueni nguo hizi zenye uchafu. Kisha akamwambia yeye, tazama, nimekuondolea uovu wako, nami nitakuvika mavazi ya thamani nyingi. Nikasema na wampige kilemba kizuri kichwani pake. Basi wakampiga kilemba kizuri kichwani pake, wakamvika mavazi, naye malaika wa Bwana akasimama karibu. Verse 6. Kisha malaika wa Bwana akamshuhudia Yoshua akisema, Bwana wa majeshi asema hivi, kama ukienda katika njia zangu na kama ukishika maagizo yangu, ndipo utakapoihukumu nyumba yangu, nawe utazilinda nyua zangu, nami nitakupa nafasi ya kunikaribia kati yao wasimamao karibu. Sikiliza sasa, ee Yoshua kuhani mkuu, wewe na wenzako waketio mbele yako, maana hao ni watu walio ishara. Kwa maana tazama, ninamleta mtumishi wangu aitwaye Chipukizi. Maana litazame, oh, asante. Alafu tusome Isaiah 61. Isaiah 61. Turudi nyuma tu kidogo. Isaiah 61. Isaiah 61 tunaanza mstari wa kwanza. Isaiah 61 kuanzia mstari wa kwanza inasema, Roho ya Bwana Mungu juu yangu, kwa sababu Bwana amenitia mafuta ni wahubiri wanyenyekevu habari njema. Amenituma ili kuwaganga waliovunjika moyo, kuwatangazia mateka uhuru wao, na hao waliofungwa habari za kufunguliwa kwao, kuutangaza mwaka wa Bwana uliokubaliwa na siku ya kisasi cha Mungu wetu, kuwafariji wote waliao. Verse 3 very important, ambao naitaka tuunganishe na yale tumesoma Joshua, kuwaagizia hao waliao katika Sayuni wapewe taji ya maua badala ya majivu, mafuta ya furaha badala ya maombolezo, vazi la sifa, underline that, wapewe vazi la sifa badala ya roho nzito, wapate kuitwa miti ya haki iliyopandwa na Bwana ili atukuzwe. Nao ili atukuzwe. And then verse 10, verse 10. Tusome mstari wa 10. Nitafurahi sana katika Bwana, nafsi yangu itashangilia katika Mungu wangu, maana amenivika mavazi, underline that. Maana amenivika mavazi ya wokovu, amenifunika vazi la haki, kama bwana harusi ajipambavyo kwa kilemba cha maua, na kama bibi harusi ajipambavyo kwa vyombo vya dhahabu. Maana kama nchi itoavyo machipuko yake, na kama bustani itoeshavyo vitu vinavyopandwa ndani yake, ndivyo Bwana Mungu atakavyootesha haki na sifa mbele ya mataifa. Nataka kuongea habari za kuvuliwa mavazi ya aibu. Look at somebody, mwambie unavuliwa mavazi ya aibu leo. Mwambie kuna kuvuliwa mavazi ya aibu. Nasema ongea na jirani yako right and left, mwambie tunavuliwa mavazi ya aibu. Mwambie kama hakusikii vizuri ya kwamba Bwana amekusudia akuondolee mavazi ya aibu. Haleluya. Habari ambazo tunazisoma katika kitabu cha Zekaria, maandiko nasema, kisha nikamuona mtumishi wa Mungu kuhani Yoshua. Huyu ni mtumishi wa Mungu, na alivyoonekana, alionekana katika hali mbaya. Ni kuhani, lakini mavazi aliyoyavaa ni mavazi hayapendezi. Amevaa Yoshua mavazi ambayo ni machafu sana, mavazi ambayo hayakubaliki kusimama mbele za mtakatifu, mavazi ambayo hayapendezi kusimama mbele za watu. Nikiangalia kanisa ninaona kila mmoja amejitahidi kuja mbele za Mungu akiwa nadhifu sana. Hata nikaona apostle baba yenu ameweza kucompliment hata kwaya, kwa sababu actually ni kweli wako very smart. Na kila mmoja wenu hapa hauko vile wengine unavyoenda kazi, hauko vile unakuwa nyumbani. Lakini sasa hapa kuna muonekano ulionekana kwa mtumishi wa Mungu Yoshua. Alionekana amevaa mavazi makuukuu yaliyo na matambara yaliyochafuka, na hiyo hali haikumpendeza Mungu. Nataka niwatangazie kanisa ya kwamba Baba wa mbinguni, Mungu aliyetuokoa, hajawahi penda wakati haujakaa sawa. Si mapenzi ya Mungu ukae katika hali ya kufinyilika. Mavazi aliyovaa Yoshua ambaye ni kuhani ni mavazi yana maana mbili. Ya kwanza ni hali yake ya kiroho, ya kwamba Yoshua alikuwa na tatizo kiroho, alikuwa amekosea njia mahali. Na mtu akiwa mhuduma ukosee njia ya Mungu, yale mavazi tulivikwa ya wokovu, mavazi hayo yanachafuka. Mtu akitenda dhambi anachafua mavazi ya wokovu. Maandiko yamesema katika Isaya 61:10, nitamshukuru Bwana maana amenivika mavazi ya wokovu, Amenivika mavazi ya haki yake. Wokovu, siku ya wokovu unavuliwa mavazi ya dhambi, unavikwa mavazi ya wokovu, mavazi ya utukufu. Nataka nitangaze hivi, hayo mavazi una kazi ya kuyalinda yasichafuke. Look at somebody, mwambie linda na utunze vazi la wokovu, usichafue vazi la wokovu wako. Mwambie unaweza kuwa umeng'ara kwa nje, lakini kwa nje, kwa ndani kuna shida. Yoshua alionekana kana kwamba ako sawa, lakini akionekana mbele za Bwana he was not okay. Unaweza apia mbele za watu ya kwamba uko sawa kabisa, afadhali hata usivae vizuri nje, lakini ndani uko sawa. Ukisimama mbele za mtakatifu wa Israeli hauna mashtaka. Ukisimama mbele ya madhabahu hauna kesi. Ukisimama mbele ya malaika hawana mashtaka. Hata shetani hawezi akakupinga. Ukichafua mavazi ya wokovu, shetani atakukaribia na atakupinga. Ukiomba atakupinga, ukifanya huduma atakupinga. Yoshua alipochafua mavazi, shetani akaja akamkaribia akampinga. Ni hatari kuchafua mavazi uliyopewa. Ukiwa na mtoto na umemvisha mavazi mazuri, whether ni uniform ama ni mavazi ya kuja kanisani, na ameyachafua, unasikia raha? Unaona raha? Wale una watoto wale wadogo wa kunyonya, hao watoto wananyonya. Shukuruni nyinyi ni kizazi ambacho ni kizuri. Wazazi wa sasa tunawalea na diapers. Hata akijichafua mostly si sana iweze kuonekana na ikuchafue. Lakini kuna hii miaka ya hapa nyuma hakukuwa na diapers, kulikuwa na napkins. Umemshikilia, unacheza naye. Sijui kama ushakuwa mahali kama hapa kanisani, unacheza na mtoto, umeshika mtoto, either ni wako ama wa jirani, alafu mtoto saa moja anaamua kufanya yale maneno. Mwingine alikuwa anarusha mtoto namna hiyo, kaboi kakafanya ile maneno kuanzia uso wote akabatizwa, na walikuwa kwenye sherehe ya harusi. Sasa utakasirikia mama ama utakasirikia mtoto ama utafanyaje? Lakini the point is umechafuka. Hallelujah. Ukiwa mahali kuna mlo na unakula vizuri alafu ujimwagie mchuzi, nataka nikwambie huna raha na huo mlo kama uko mbele za watu. Hivyo ndivyo ilivyo katika ibada. Wakati umekuja katika meza ya Bwana na kuna mtu amejimwagia mchuzi, kuna mtu amejichafua ama umechafuliwa. Unaweza kuwa sio umejichafua, lakini umechafuliwa na watu. Lakini bottom line ya kwamba umechafuka. Kuna mambo watu wanajiingiza na wanajichafua. Mitandao hii tuko nayo inachafua masikio, inachafua roho, inachafua akili. Na unaweza kuwa umekuja kanisani lakini umechafuka. Maandiko akasema Joshua alipochafuka shetani akapata mwanya. Unaweza kuwa muombezi lakini ukichafuka shetani atapata nafasi. Unaweza kuwa hata mhubiri kama mimi lakini ukijichafua ibilisi anapata mwanya wa kufanya nini? Wa kukupinga. Tusome tena mstari wa 3. Soma tena mstari wa 3. Zekaria 3:3. Basi Yoshua alikuwa amevaa nguo chafu sana, naye alikuwa akisimama mbele ya malaika. Naye huyo akajibu akamwambia wale waliosimama mbele yake, akasimama akisema, mfueni nguo hizi zenye uchafu. Kisha akamwambia yeye, tazama, nimekuondolea uovu wako, nami nitavika mavazi, takuvika mavazi ya dhamani. Now tungeanza verse 2, nafikiri tungeanza verse 2, that is what I wanted. Verse 2 ndio tungeanza. Bwana akaniambia, no, verse 1. Pole pole sana. Kisha akanionyesha Yoshua kuhani mkuu amesimama mbele ya malaika wa Bwana, na shetani amesimama mkono wake wa kuume ili kushindana naye. Some of you, kuna kitu hujaelewa. Ukitaka kushinda maisha ya wokovu, ukitaka hata apostle wasiwe na kazi kubwa ya kukufanyia counseling na deliverance kila wakati, Kaa vizuri na wokovu, kaa vizuri na mavazi ya wokovu. Tunza haya mavazi, utapunguza deliverance. Tunza mavazi ya wokovu, utapunguza counseling, kwa sababu ukiwa sawa, shetani hana nafasi kwako. Haleluya, kanisa la Bwana nasema haleluya. Lakini wakati unaona unapinga pingwa, umepata kazi mpya imepingwa, umeingia mahusiano yamepingwa, umeingia nyumbani unapingwa, unapingwa mpaka nyumbani kwenu, yani unapingwa mpaka ukipita njiani peke yako, hata mwenda wazimu hana habari, anaokota vitu vyake, anaona tu akutusi wewe, akurushie wewe, na panapita watu wengi. Angalia maisha yako ya kiroho. Vitu mara zingine hata nyumbani vinakataa mtu. Ukiwa mtu wa Mungu na ukosee njia, hata vitu vya nyumba yako vinakukataa, hata gari itakusumbua, unaangusha vitu vinaharibika kwa nyumba. Leo ni thermos, kesho ni glasses, kwa sababu hata vitu havikutaki, kila kitu kinakupinga. Maandiko anasema ya kwamba shetani akawa amesimama mkono wa kuume wa Joshua ili kushindana naye. Maandiko anasema kwa wana wa Mungu, mkono wa kuume ni mkono wa Baba, mkono wa kuume ni Mungu anakuwa pale. Tunakuwa upande wetu wa kuume, God is on our right side. Lakini hapa hatuoni Mungu, hapa tunaona shetani upande wake wa kuume, meaning Mungu ameshifta, ameenda upande wa kushoto. Wakati Mungu ameshifta, ameenda upande wa kushoto, ipo hatari mteule. Tengeneza njia zako, angalia njia zako, angalia mwenendo wako, kwa sababu hautasonga mbali. Ikiwa mwaka twende, utaombewa, upakwe mafuta, utoe dhabihu, shida ni ile ile. Tengeneza mavazi, shetani ataenda mwenyewe. Nasema tengeneza mavazi, ibilisi atakuacha mwenyewe. Haleluya! Usipoyatengeneza utaimba mpaka za Rose Muhando, wewe nipishe nipite. Anakuuliza nani? Nani akupishe? Haleluya. Mstari wa pili, Bwana akamwambia shetani, Bwana na akukemee ewe shetani, na Bwana aliyechagua Yerusalemu na akukemee. Je, hiki si kinga kilichotolewa motoni? Basi Yoshua alikuwa amevaa. Okay, kuna kitu kimoja nataka pia uelewe. Wakati umeokoka ni mwana wa Mungu. Mungu kwa ajili ya upendo wake na damu ya Yesu Kristo, kama amekuokoa na wewe ni mwana wa Mungu, hata wakati uko katika hiyo hali, upendo wa Baba wa mbinguni huwa hauondoki. Sisi ndio tunaondoka, lakini upendo wa Mungu huwa hauondoki. Na ndio maana Joshua katika hali yake ya kuchafuka, Mungu hakuwa amemwacha. Malaika wa Mungu ni ishara ya kwamba Mungu hakuwa amemwacha. Kuna watu wanaenda wanafanya yale wanafanya, ni wewe unaacha Mungu, sio Mungu anayekuacha. Na ninataka nikutangazie kwa ibada hii ya kwamba mwito wa Bwana leo, rudi kwa Bwana. Bwana hajakuacha, ni wewe umemwacha. Nimetoka Mombasa nikwambie urudi kwa Bwana, urudie njia ya Bwana. Anasema katika kitabu cha James ya kwamba draw near to me and I will draw near to you. Nikaribieni nami nitawakaribia. Itakaseni mikono yenu enyi mnaotenda maovu, nami nitawapokea, nami nitawakaribisha. Safisha mikono yako. Huwezi pakulia watu ukiwa na mikono michafu. Wahuduma, watenda kazi, safisha mikono ya huduma, safisha moyo wako, safisha kinywa chako, safisha mwenendo wako, safisha njia yako, ili Bwana atembee nawe. Baba, upendo wake ni ule ule, yeye haondoki, sisi ndio tunaondoka. Haleluya. Mungu akatuma malaika akamwambia, nenda karibu na mtumishi wangu aliyeniondokea akakaa mbali na uchafu, na usimame pale umsaidie hivyo vita. Ninakuombea leo msaada wa Roho Mtakatifu we karibu nawe. Roho Mtakatifu msaidizi mwema. Leo sisi watu wa Agano Jipya hatuhitaji malaika. We need the Holy Spirit. Watu wa Agano Jipya, watu wa Agano la Kale, they needed angels, but in the New Testament tunahitaji Roho Mtakatifu. Roho wa Bwana ndiye muombezi. Anasema ya kwamba Baba, huu mti haukuzaa matunda, lakini usiukate, niongezee Huyu hana matunda, niongezee muda niweze kumtilia samadi, nimpalilie, nimwangalie, alafu muangalie msimu ujao. Hiyo ni kazi ya Roho Mtakatifu, anatuombea kwa kuugua kusikotamkwa, ili kwamba tusipoteze thawabu. Roho Mtakatifu na ainuke akuombee, hata kama ulishindwa kuomba, maana kuna mahali unaweza jiingiza ama ukaingizwa na hali na ukashindwa kuomba. Unaenda kuomba unalia, unaenda kuomba umekauka. May the Spirit of God revive you. May the Spirit of God help you. Roho wa Bwana asimame kando yako akusaidie. Malaika akasimama akasaidia Joshua, akakemea shetani, akamwambia wewe shetani, Bwana wa mabwana aliyezifanya mbingu na nchi na akukemee. Na leo natangaza kila mtu ambaye uko hapa na roho chafu imesimama kukupinga kwa makosa uliyofanya, kwa dhambi uliyofanya, maana umeanguka. Ewe shetani, Bwana na akukemee kwa ajili ya Yesu aliyekufa msalabani na damu yake ikamwagika. Bwana na akukemee na kukemea shetani. Ondokea mwana wa Mungu, ondokea kanisa la Bwana, ondokea watakatifu, ondokea watendakazi, ondokea wahuduma, ondoka na mashtaka yako, ondoka na uovu wako, ondoka na uchafu wako. Haleluya! Roho wa Bwana anao mkakati. Malaika alikuwa na mkakati, na mkakati wake ni kuhakikisha restoration ya Joshua. Leo sitoki hapa, somebody lazima uwe restored. Somebody lazima uwe restored. Nimekuja kama shahidi wa mbingu, kuna mtu lazima restoration ifanyike. Bwana akuregeshe kwa nafasi. Umepingwa mwaka mzima, lakini leo unarudi kwa nafasi, lakini leo unasongezwa kwa nafasi yako, lakini leo Bwana anakuregeshea kibali tena. Leo Bwana anaenda kukuondolea mavazi hayo ya aibu uliyobeba, uliyovaa. Patia Bwana shangwe na vigelegele. Seti ya Bwana shangwe na vigelegele. Wale mmeshindwa, Bwana atakusaidia. Kanisa ni la Bwana. Siamini, nilikuwa nasema siku nyingine, watu wakiwa wachanga, wazazi wachanga, first born akijifungua mtoto nje ya ndoa, mostly anafukuzwa na anapigwa mapigo mabaya. Lakini hao hao wazazi, third born akijifungua nje ya ndoa, anaambiwa leta mjukuu tutalea. Last born akifanya yale yale makosa, hata si anasema before hata afikiri tutasemaje na mama. Mama anamwambia, mwanangu, tunajua hali yako na baba yako, usiwe na wasiwasi. Zaa mjukuu, urudi university umalize masomo. First born akiona hivyo anasikia vibaya. Mbona mimi kesi yangu ilikuwa mbaya? Mbona mimi nilipigwa? Mbona mimi niliumia? Kwa sababu wazazi huwa wanakuwa with time. Wakati jamii inakuwa, wazazi pia wanakuwa. Wanagundua ya kwamba hauwezi ukaua mtoto wako kwa sababu ya kosa. Mkosa unakemea, kosa unakosoa, kosa unarekebisha. Lakini huwezi kuchukua kinga cha moto upige mtoto wako na moto kwa sababu amefanya kitu. Ndio maana wale wazazi katili ambao tunaonyeshwa kwa video na media ya kwamba kuna mzazi amekatakata mtoto maana ameimba shilingi 20, amechoma mtoto na maji maana amechukua pesa. Sasa yule mzazi anafungwa kwa sababu hiyo sio njia ya kurekebisha. Na ikiwa sisi waovu tunajua kuwatendea watoto wetu mema, Yesu akauliza katika kitabu cha Mathayo, je, na baba yenu wa mbinguni atawatendeaje wale ambao ni watoto wake wanaomuomba siku na mchana? Nimekuja kusema, sijaleta ujumbe wa kukuhukumu, nimekuja kuleta ujumbe wa kukuamsha, nikwambia kwamba kungali kuna nafasi. Whatever happened happened, but you need to realize you cannot stay there. You need to realize where you are, you are far away from God and you need to go back. You need to go back. Ya kupasa urudi mahali uliachia njia. Mwana mpotevu ndiye aliacha nyumbani, ndiye aliuza kila kitu, ndiye alitoka kwa babake, lakini babake hakuondoka kwake. Na let me tell you, wacha niongee point hapa. Ukisoma Luka 15, huwa inaongea juu ya mwana mpotevu. Mwana si mtoto. Angalia mtu mwambie ni mwana, si mtoto.
Watoto wa kiroho wakipotea, tunawatafuta, tunaenda tunawafuata mpaka nyumbani, tunapigia simu, tunatuma timu, nendeni muangalie yule dada, muangalie yule ndugu, ni nini kimehappen. Tunawaendea, tunawafuata. Lakini mwana akitoka nyumbani hatumfuati. Ukiwa mwana utoke kwa madhabahu, hautafuatwa na baba, kwa sababu mtoto hajui njia ya kurudi nyumbani, lakini mwana anajua njia ya kurudi nyumbani. Baba huwa anakaa dirishani akiomba tu, siku moja nitakayoona mwanangu amerudi akija nyumbani. Lakini hakuna siku baba atatoka aje atafute mwana. Lakini mtoto tunamtafuta mpaka na tochi, tunamtafuta mpaka kwa radio, tunamtafuta tukisema jamanini, mpaka kwa WhatsApp, huyu ni mtoto amepotea. Lakini hutasikia mwana anatafutwa. So kaa vizuri nyumbani mwa Bwana. Ukipewa huduma usitoke. Ukitoka na useme kwamba hata hawanitafuti, wewe ni mwana, rudi. Mwana hatafutwi, watoto ndio wanatafutwa. Na hiyo ndio kanuni ya Mungu. Ukiwa mtu umekomaa kiroho na uoche Mungu na ukosea Mungu, Mungu hakutafuti. Ni wewe urudi, uamue narudi, na uimbe wimbo wa Angela, narudi, narudi kutoka mbali. Uimbe huo wimbo ukienda wapi? Kwa Baba. Na ukifika kwa Baba utajua hakuwa na kitu moyoni kwa ajili ya mapokezi. Mapokezi yenyewe ya Baba yatakwambia kumbe makosa yalikuwa kwangu, kumbe shida ilikuwa na mimi, kumbe Baba hakuwa na shida. Haleluya! Yoshua, Mungu akawa ako mbali naye, lakini Mungu akatuma malaika. Leo hii Mungu anatuma msaada wa Roho Mtakatifu ili kwamba mtu aliyepotea, ambaye mavazi yake matukufu mazuri yalichafuka yakawa mavazi ya aibu. Kuna watu hapa ambao ninaenda kunena na moyo wako kwa ruhusa ya Roho Mtakatifu. Kuna vitu ambavyo ulikuwa Mungu amekuonyesha glories, utukufu, levels za maisha. Ukaingia katika viwango, ukafurahia maisha, ulianza vizuri. But leo mahali uko unaangalia picha za nyakati zile, unaangalia payslip ya wakati ule, unaangalia house rent receipts za miaka ile, na uamini ni wewe umeshuka kiasi hicho, ya kwamba hii pesa ni mimi nilikuwa nalipa nyumba, ya kwamba hii nilikuwa na service gari, ya kwamba hii nilikuwa napokea mshahara, ya kwamba hii tuliwahi lipwa Disemba moja kama hii kama incentive, ya kwamba hii niliwahi pewa kama cheki. Hawaamini ni wewe umeshuka kiasi kile, maana kuna mambo yalifanyika, whether ni wewe ama ni shetani au ni watu waliingia na mavazi yakachafuka na aibu ikaingia. Nataka niongee na watu ambao hawajavaa tu mavazi machafu, lakini watu waliovalishwa mavazi ya aibu. Shetani amekuondolea mavazi mazuri. The Bible says katika kitabu cha Mwanzo, Genesis chapter 36, ya kwamba Yakobo akamuona mwanawe Yusufu na akampenda na akamfanyizia mavazi mazuri ya colors, akamfanyia koti la rangi nyingi kama ishara ya upendo na kibali kwa Yusufu. Ndugu zake hawakupenda, ndugu zake wakachukia, wivu ukawaingia, wakachukia Yusufu kwa ajili ya lile vazi. Na kwa wakati mmoja baba yao akatuma Yusufu akamwambia, nenda, in Genesis chapter 37, pelekea ndugu zako chakula. Verse 4, maandiko anasema wakamuona Yusufu amekuja, wakaambiana, tazameni mwenye maono, tazama muotaji anakuja, yule kijana wetu anajifanya kipenzi cha baba anakuja, tumeotea hii siku sana, leo tunamuua, leo tunamuonyesha kile kilichomnyoa kanga manyoya. Na alipoingia kuwaletea chakula, wakamshika, wakamvua mavazi yale mazuri ya babake, wakararua na wakamshika, wakamweka kwa shimo. Lakini Mungu akasaidia, hakuna maji. Thank God, hata kama uko chini, hata kama kuna aibu, hata kama wamekufuta kimadharau, hata kama ulifukuzwa kimadharau, hata kama umefanyiwa divorce isiyo ya heshima, thank God, mahali wamekutupa, hata kama una heshima lakini hujafa, bado unapiga, bado roho iko hai, hawajafika kukuua. Roho ni ya Bwana, Mungu hajaruhusu waguse uhai, bado unapumua. Mhubiri anasema 9, heri jibwa lililo hai kuliko simba maiti. Simba aliyekufa amepitwa na jibwa lililo hai. Thank God you can still breathe. Thank God ulisimamishwa mambo, ulikatishwa msaada, lakini hujashuka kiasi cha kufa. Uko shimoni lakini hujafa. Wakaharibu mavazi yake. Kuna watu ambao shetani aliweka mkakati na mavazi uliopewa mazuri, mavazi ya heshima. Ulikuwa unaingia kazini unaheshimiwa, unaitwa boss, unaitwa madam. Ulikuwa na ndoa nzuri, unaitwa madam, unaitwa my wife, unaitwa my baby. Shetani alifanya mambo hata watoto wasomi. I have come to talk to you ya kwamba mavazi hayo ambao umevikwa sasa, walipomtoa Yusufu mavazi mazuri ya baba yake, wakamvisha mavazi ya matambara, wakamweka kwa shimo. Lakini Mungu ni mwema, safari ndio inaanza. I want you to know it is just beginning. Wewe unaona mwisho ndio mwanzo wa Mungu. Wewe unaona mwisho ndio mwanzo wa Mungu. Wewe unaona kuisha, unaona ni mwanzo wa Mungu. Acha kulalamika, lilia Bwana, mwambie Bwana nikumbuke, mwambie Bwana usiniache, mwambie Bwana nisaidie, mwambie Bwana marafiki wameniacha, mwambie Bwana marafiki hawanikumbuki, mwambie Bwana simu zimepungua, hazipigwi tena, hata ndugu zangu wanipigii, lakini Bwana usiniache, lakini Bwana hapa shimoni unikumbuke. Ukijiangalia ulikuwa unaenda kinyozi, unaenda saloon, you can never go there, hauna pesa, hakuna chochote, but this is just the beginning ya kwamba kwa ajili ya wivu, wote ambao wivu umetumika kukuponda, kukuweka chini, naja na taarifa, hawatakumaliza. Mbingu haitaruhusu. Hakuna roho ya wivu, hakuna roho ya fitina inaweza kukuondoa katika njia ya Bwana. In fact, wanakuandalia njia upelekwe Dubai, upelekwe Amerika kwa njia rahisi isiyohitaji visa. Hiyo njia hauhitaji ID, hiyo njia hauhitaji passport. Watakao kukuuzia hao ndio wenye mali, hao ndio wenye document, hao ndio wenye pass, wenye gate pass, wenye border pass. Wakaambiana let us kill him, lakini before amuue, Ruben akasimama akaomba akasema, ndugu zangu, hatuwezi mwaga damu yetu wenyewe, hatuwezi mwaga damu yetu, huyu ni ndugu yetu, hatutamuua. Katika dhiki yako Bwana ainue mtu mmoja, hata kama sio mchungaji, Bwana ainue mtu mmoja aseme, kumbuka dada Gladys, kumbuka brother Moses, kumbuka sister Judy, kumbuka brother John. Kuinuke mtu mmoja akuombee. Kukaonekana muombezi, kukaonekana muombezi, akasema hatuwezi tukaua ndugu yetu, we cannot shed our own blood. Kuonekana mtetezi. Bwana akupe mtetezi, pokea neema ya mtetezi, pokea mtu akutetee, pokea Bwana mtetezi na msaada akusaidie. Hallelujah. Wakaona kundi la wanafanya biashara, wakaona kundi la watu wanaitwa Ishmaeli, wametoka jirani, kazi yao ni kununua mali, kununua vitu vimeharibika na scrap, na kununua watu. Walipomuona yule bwana akasema, ndugu zangu, badala ya kumuua si tumuuze angalau tupate hela za kujitunza huku kichakani. Wakasema good idea. Katika hiyo kambi ambayo mambo hupangwa, bado hiyo hiyo Mungu ndiye anaingia, anawachanganya lugha, wanajikuta wamekuja na mkakati wa pili ambao utakupatia exit route, ambao utakupatia kajia kakuponyoka. Nasema kuna kajia utatokea. Nasema kuna ka exit route. Mungu atasababisha kile kikao uliambiwa uende next week cha mwisho, ya kwamba kikao hicho ndicho kitadetermine whether utakuwa retained ama unaenda. Nasema Mungu awachanganye lugha katika hicho kikao. Whatever happens, hata kama hawatakuretain, lakini mahali watakutupa, iwe ni your exit route, iwe ni njia ya kupona, iwe ni njia ya kuponya uhai, because as long as you are breathing.
You have an opportunity. I say as long as you are breathing, you have an opportunity. As long as you have breath, as long as you can breathe, as long as you can pray, as long as you can call on the name of the Lord, there is another chance. Wakamuuza, wakala ile pesa na lile vazi lake, wakararua rarua, wakachinja kondoo moja, wakamwagia damu, wakaenda kudanganya baba yao. Tazama mwanao ulimtuma peke yake, na yule ni mdogo na kiburi chake. Haya, simba wamemuua. Yakobo Israel alipotazama mavazi ya mtoto wake akaugua, akalia, hakujua si kweli. Siku zote akaishi kuombolezea mtoto wake aliyempenda. Wakati mtu wa Mungu, wakati we mtoto wa Mungu, mambo hayakwenda vizuri, Mungu hukaa kimya, haongei sana, lakini huwa hana amani mahali aliko. But Mungu, kwa sababu kuna process lazima aruhusu upitie, hata interfere na process, kwa sababu hii process inakuunda wewe kwa ajili ya mahali unaenda. Kuna vitu ambavyo Joseph ndani yake hana. Mungu akimwangalia Joseph hamwangalii na macho ya kijana anayependwa na babake. Anamwangalia kama prime minister atakayeokoa taifa. Prime minister yupi ambaye hajawahi atafuga mifugo kama ndugu zake? Prime minister yupi ambaye hajui protocols? Prime minister yupi ambaye hajui kuvaa mavazi mengine isipokuwa kale ka baba yake? Sasa Mungu anaona destiny kubwa, lakini hawa wanaona ndoto tu kidogo, sijui nini. So wanamuua ndoto isitimie. Nashukuru aliyeimba kwamba mbeba maono hafanyi nini? Nasema tena, mbeba maono hafanyi nini? Sasa kama Mungu amekuchagua kwenu, wewe ndio unabeba maono, na wewe ndio utafungua kwenu, na wewe ndio ambao utakuwa muokozi wa nyumba ya mama yako mliotoka tumbo hapo, hata kama umepigwa mara ngapi. Nimekuja kuconfirm yale apostle amekuwa akisema ya kwamba kufa hufi, shida haikuangamizi, mabaya kuondoi. Nasema kufa hufi, maovu ya kuondoi. Hakuna hali Mungu ataruhusu ikuondoe katika njia yake. Kufa hutakufa, kwa sababu you have a destiny. Lakini sasa kijana huyu anapelekwa kwa nchi ya wenyewe, ana mavazi ya aibu sana. Hakuna kitu kinaendelea, network ya roho yake na kichwa chake haingii. Wajua ukiwa katika shida na katika dhiki, yani hakuna kitu unaelewa. Hata kama ulikuwa unahudumu, hiyo hali huwa inaondoka kidogo, kwa sababu unapitia vita vikali. Yani unakosa network. Hata ukisimama unaongea vitu vingine, alafu kunafika mahali unajichanganya katika maneno, watu wanashindwa ni nini na happen. Ni mapito. Look at somebody, mwambie huwa ni mapito. Siwaambie mtu huwa ni mapito. Lakini hayo mapito yanakuelekeza mahali. Sasa Yusufu alienda, nataka kurahisisha. Kule alikoenda aliangukia sokoni. Wakati huo uuzaji wa binadamu ulikuwa si shida. So akapelekwa sokoni, mwenye pesa aje amnunue. Na kwa neema ile ile Mungu aka make sure hatanunuliwa na masikini wa mtaa. Mungu aka make sure hatanunuliwa na mtu ambaye hayuko karibu na leadership. Hatanunuliwa na mtu yeyote tu ambaye ataenda kumpeleka popote tu. Atanunuliwa na mtu atakayemweka karibu na moto, amuexpose na uongozi unafanana vipi. Na yule aliyekuja sokoni akamuona, si kwa sababu ya kupendeza, ndugu zake walimvua vazi la kibali, lakini hawakugusa kibali ndani yake na juu yake. So watu watakuondolea vitu vya kuonekana, lakini hataondoa upako uliobeba. Watu watakuondolea kazi, lakini neema uliobeba iliyokupatia hiyo kazi hawawezi ifikia. Watu watakuondolea marriage, hata wakae chini waseme huyu aliolea hapa si kabila yetu, ndio maana anasumbua ndugu yetu. Lakini kile kibali kilichokupeleka kwa Ndugu yao bado utaondoka nacho, pamoja na kwamba kibali chako kimefunikwa na aibu, lakini ndani ya hiyo aibu kuna kibali cha Bwana, kuna mbaraka wa Bwana. Yusufu katika aibu yake hajui kama kibali kiko ama hakiko, lakini yanacho kule alikoenda. Katika hiyo hali, wengine wakimpita kwa sababu ya aibu, yule mtu ambaye ndiye angekuwa kwanza kumkataa, huyu Mungu akafungua macho yake. Anaitwa amri jeshi wa Farao, amri jeshi wa Farao, mkuu wa majeshi ya Farao, mkuu wa majeshi, jemedari mkubwa. Huyo ndiye aliyekuja akaona kajamaa kachafu kanyonge kamerarukiwa, lakini ndani yake alipomwangalia Yusufu, Roho wa Bwana akakonekta, Bluetooth ya kiroho ikaunganika, akasema nifungie hii, akasema nataka hii. Kila mtu, hata wasimamizi wake wakamwambia, boss, achana na huyu, kuna wengine wana sura, kuna wengine wakubwa, kuna wengine wana vifua, kuna wana six pack, endea hao. Bosi akasema nakataka haka kwa sababu kana kitu wanacho. Kule unakokwenda si kwa sababu ya misuli ulionayo, si kwa sababu ya connection ulionayo, si kwa sababu ya jamii uliotoka, si kwa sababu na kizungu kingi, si kwa sababu na makaratasi mengi, si kwa sababu na connection. Hata connection yako unaweza kuwa mpaka na wakubwa, lakini shida haibagui. Kile kitakuokoa ni kibali cha Bwana, kile kitakuokoa ni neema ya Bwana, kile kitakuokoa ni mafuta ya Bwana. Leo pokea hiyo mafuta, leo pokea hiyo neema, leo pokea hiyo mafuta, leo pokea hicho kibali kinachofanya wasiopendeza wakapendeze. Mahali umeshindwa kuongea, mahali umeshindwa hata kuoga, kibali kiongee. Mahali maneno hayatoki, kibali kiongee, waseme ni huyu. Haleluya!
Yusufu akanunuliwa na akapelekwa kwa nyumba ya mkubwa, akafanywa msimamizi wa nyumba mkuu, chief steward. Kule akatolewa yale mavazi, lakini hata mavazi aliyopewa si ya heshima. Alipewa mavazi tu ya mfanyikazi wa nyumbani, mavazi ambayo ni kaptura, yako sleeveless, yanakaa kama ni vest. Hayo mavazi hayana heshima ya kuonyesha huyu ni mfanyikazi. Alafu jinsi ile walikuwa wanakaa, hakuna viatu, hakuna nini, kuonyesha huyu ni mfanyikazi. Akaingizwa mavazi ya ngao ya nafuu, lakini si mazuri. Anyway, tuachane na hiyo. Safari ikaendelea. Akaja akasingiziwa na mke wa Potiphar. Lakini before asingiziwe, Mungu aka make sure Joseph pia hapa amepata kibali, ameruhusiwa wakubwa wakija party. Amefanywa msimamizi wa nyumba ya Potiphar. Now I want you to know this. Ili wakubwa wakija party, maana nyumba za hao watu wakubwa wa serikali wanafanya sherehe kubwa, birthday zao, sherehe zao, graduation zao, wanaalika the who is who, hata rais anakuja. So wakati Farao anakuja kwa sherehe za Potiphar, Joseph ako pale akiwa msimamizi wa food na cutlery. Yeye ametrainiwa sasa, anajua zinapangwaje, anajua zinapangwaje. Usidharau hiyo. Wangapi wenu hapa ukienda kwa hoteli hizi kubwa 5 star, unatumia hizo zote umepangiwa, ama unaharibu, unatangaza mbaya ni mbaya, tuende nalo, ninawish ni kwenda Kikenya, Kiafrika, unaminya vitu, maana hii kitu inasumbuaga. So Joseph akafundishwa hii mambo ya kupanga na pia kuongea na namna ya kucarry and handle himself because before greatness. Unajua yale mambo nimeongea juu ya mchungaji wenu Apostle, hauwezi elewa until tufike mahali greatness iko. Si nasimama kusema ya kwamba Mr. President, all protocols observed. Wale ambao wako hapo nyuma wanasikia umewa abuse. All protocol observed. Hujatambua deputy president, hujatambua prime minister, hujatambua speaker wa bunge, wanasikia huu ni mtu very rude. Lakini apostle akienda pale na hiyo protocol zake, mtukufu rais na makamu wa rais, speaker wa bunge, gavana, seneta, wajumbe, MCA na nini, huyu atapata kibali kutuliko sisi, maana ametrainiwa na Roho Mtakatifu protocol. Ametrainiwa na Roho Mtakatifu protocol. Joseph akaenda kutrainiwa hiyo kitu ambayo hangepata kwa babake isipokuwa kuchunga wanyama na kutelekezwa pale. Kuna wengine ambao ile unaona ya kwamba ni kushuka umeshuka, hiyo ilikuwa ni ya kukuspoil.
Wengine hata ulikuwa na nyumba lakini ilikuwa ya kukuspoil, haungekuwa na Mungu alitaka ushuke ndio ukue. So uko kwa process unakuwa, lakini wewe huoni. Nataka Mungu akufungue macho ujue kwamba umebeba aibu, lakini uko katika shule. Katika hii aibu ni shule. Shule hii inakufundisha ili kwamba kule Mungu hataki uende ukaaibishe mbingu, akupeleke ukiwa umeiva, maana wakati ule ulikuwa hujaiva. Maandiko yanasema hivi katika kitabu cha Hosea ya kwamba yanasema ya kwamba Ephraim ni mkate usiogeuzwa. Ephraim ni kama a half baked bread, mkate ambao umepikwa upande mmoja na haujageuzwa. Anasema Ephraim, kwa sababu hiyo mabinti wa mji wamenyonya nguvu zake, kasahau hata kuoa kwa sababu ni mkate hujageuzwa. Ukiwa kijana, kaa hapa uive, uive mpaka ugeuzwe. Otherwise ukipata kazi, hiyo kazi utatumia pesa, italiwa huku nje na wasichana, italiwa huku na wanawake, kwa sababu wewe ni mkate hujageuzwa. Unaoa mke lakini bado unaenda na wake za wengine kwa sababu ni mkate hujageuzwa. Ephraim ni mkate hujageuzwa. Mungu akasema hivyo, na mataifa wamenyonya nguvu zake. Now listen, wakati Mungu anaruhusu hiyo process, maana Mungu anairuhusu ni ili kwamba Yusufu, hii process ikutoa ushamba, ikuondoe mtoto wa dadi, uache kuita baba, uache kuita mama, ujue kuna Mungu, ujue kuna kusema Mungu, ujue kuna kusema Jehova. Maana kila siku alikuwa akichokozwa, anasema dadi, baba, lakini alipouzwa hakuwa na dadi, hakuwa na baba, alikuwa kama Daudi, na yainua macho yangu nitazame milima, msaada wangu watoka wapi? Msaada wangu watoka kwa Bwana aliyezifanya mbingu na nchi. Lazima ufike hapo. Kusoma ni kuzuri, but you must come to that place ya kwamba unaweza jua hapa nimefika, ni Bwana ataniokoa. That you can look up. Hauna watu wa kupigia simu, ukipiga na kuambia you could have said called me last week, nilikuwa sawa. Unapigia ndugu yako anakuambia nimelipia mtoto shule. Unaambia dada yako anakuambia oh bro, ndio nimeboost stock, siwezi kukusaidia. Sasa unafika mahali pamoja na familia kubwa, unaangalia juu, unamwambia Bwana nisaidie, naye Bwana akikusaidia, kuanzia hapo hautasahau. Msaada wako hautoki around, msaada wako unatoka juu. Joseph was learning, msaada wake hauko katika vazi ambalo amepewa na babake, lakini msaada wake unatoka kwa Mungu aliyempa ndoto, aliyempa maono. Haleluya!
Kijana akajifunza kupanda farasi, akajifunza kuosha farasi, akajifunza kuongea na wakubwa, akajifunza kuinamia wakubwa, akajifunza mavazi ya wakuu yanaoshwaje, yanaanikwaje, yanapigwa pasi vipi. Some of you uko hapa ni mfanyikazi wa nyumbani, house manager, umejidharau na umedharau watu wengine. Unafanya kazi ya kuoshea watu nyumba na nguo, unajidharau, unasema mimi ni mama fua. Usijidharau. Kuna kitu Mungu anataka katika hiyo nyumba unafua na unaosha, uelewe, maana wewe kule umetoka hakufanani na kule Mungu anakupeleka kunafanana. So lazima upelekwe kule kunafanana kwa wenyewe kwanza, ukue pale, ujifunze protocol pale, ndio ukija kwako uelewe namna ya kuhandle. Ukiwa umetoka shambani na umekuja tu hapa, umekaa mtaa ambao hata nyumba hamfungagi mlango.
Unajua yeah, hapa town kuna watu tunakaa nyumba haifungwi mlango. I know that life. Nimeishi maisha. Maana jambo la kwanza hakuna kitu ya kuibiwa, hata yeye mwenyewe. Hata mwenye kuiba watu wanakuja na kuangalia. Anakuambia wewe amka ufunge mlango. Kwa sababu hakuna kitu ya kuibiwa na wewe pia huwezi ibiwa. Sasa imagine sasa umetoka nyumbani shambani, shambani hakukuwa na exposure. Alafu umekuja, hiyo ndio maisha. Then umeweza kupata hizo kazi ninasema zinaonekana chafu, zinaonekana za kudharauliwa. Lakini kule kuna microwave. Ukienda unaambiwa inapanguzwa hivi. Sasa ndani yako unajua unatakiwa kufanya nini.
Sema Bwana, utakaponipa yangu nitakuwa naipanguza hivi ninafanya. Unaambiwa washa, chemshia mtoto, hii inawashwa hivi, inawashwa hivi. Ukiwasha hiyo gas, ukiwasha hilo jiko la stima na uwasha lile, hapo ndipo unajifunza, maana Mungu anakupeleka hizo levels ili ukipata za kwako haitakuwa kitu kipya. You are given exposure in form of mateso, maana kile hapa huko ni shule, lazima uelewe Mungu anafanya kazi namna gani. Lakini wengi tunalia, unatukana, unasema Mungu yuko wapi? Hata hii maombi tunaambiwa 14 days, sijaona matokeo, safari hii sifungi. Kwa sababu huoni matokeo. Sema hata tulifunga ile ya 21 na ndio shida ikanikumba kabisa. Hii ya 14 siendi. Unaswaga watu wakifunga. Hujui sasa ulikuwa umesonga mbali katika shule, sasa umerudi nyuma tena. Umerudi nyuma tena. Endelea na neema ambayo unaongozwa nayo. Endelea katika mateso na machungu ambayo unaongozwa. Maana katika hii mateso unakaribia mwisho wako, unakaribia breakthrough yako, unakaribia kutoboa, unakaribia kutokea. This man after kusoma na kuhitimu, aliposoma na kuhitimu, skendo ikaingia. Kwa sababu hakukuwa na njia ya kumtoa kwa Potiphar aende to the next level without a scandal. Wangapi umewekelewa mambo? Wangapi umewekewa maskendo? Wangapi umesemewa na watu? Wangapi umeandikwa kwa mitandao skendo? Kwa sababu wakati umeiva na Mungu anakupeleka penyewe na hapa utoki, kwa sababu jambo la kwanza, you have developed and built bold with the family. Kila kitu unapendwa, umekuwa kama mtoto hapa, wanakuitanga mtoto wetu.
Huyo muhindi ananipenda, nitanga my son. My son, hujapendwa. Hiyo kuitwa my son, wewe ndio mfanyikazi bora hapa, wachana na hiyo.
There is another bigger level. Na wengine kwa sababu hiyo unafunga na kuomba, ukiona kashida kanatokea kazini, unaweza kusema I bind, I bind. Hiyo maneno wanasema watabadilisha watu na bind. Wanasema kampuni itafungwa, I bind.
Wacha kubind vitu vingine. You are binding God. Vitu vingine havibindiwi
because they are your threshing hole and stepping stone to the next level. Yusufu akawekelewa, mama amepanga,
huyu nitalala naye, maana wacha kucheza. Kijana amekuja akiwa teenager, amelishwa mali nzuri, maana yeye ndiye chief steward. Kijana ameleta umbo, kijana ameleta sura, kijana amekuwa handsome, ungekaona akitoka sokoni. Lakini sasa ukiangalia jamaa kikanyanga, wewe, hey, hey, unajua wanaojua kutizama wanaume handsome ni wamama. Si wanaume hatujui. Mwanaume hajui mwanaume handsome. Ladies they know.
Wanajua na huyu hata wanasengenyanga. Mama akiwa na kijana na aanze kuleta sura na hizo nini, anaringianga mume wake. Anamwambia unaona kijana amekuchomoka kabisa. Baba amekuwa sasa ana kifua.
Wewe hujui kile kinaendelea. Unasikia daddy, njoo hapa. Unakuja mbele ya daddy na mama anakunywa chai. Mama anafurahia sana. Aone ukinyingilisha hiyo kifua hapo.
Mama yako anafurahia na babako anafurahia, anaona my son is becoming a man.
Lakini you don't know. Wazazi wanasengenyanga watoto na wasichana pia. Ukianza kuja umeiva sasa, ua limetokea, ua likitokea sasa umeumbika, umeumbika vizuri. Mount Kilimanjaro na Mount Kenya zimeonekana, and then kunaonekana hallelujah, Bwana asifiwe, na sura ya Bwana ina increase. Mama anajivunia, hata mzee anasema jiandae, mbuzi zinakuja, mbuzi zinakuja, huyu nisiambiwe.
Wazazi wanasikia raha.
Sasa hii haikufanyika akiwa kwa mikono ya baba, imetokea akiwa kwa mikono ya boss. Sasa huyu boss naye ni mtu wa vita, jemedari, ako kule anapigana, ako mipakani, ni mikuki na mishale, piga ua, haji nyumbani. Mama naye anakula vizuri, ameshiba, na anaona vile kijana anaenda. Ni Mungu anajua mateso ya mama. Mzee haji mwaka mzima na kijana ameiva.
Mama anamwangalia na ndiye anaingia, maana
nyumba za wakubwa hazina siri. Nyumba za wakubwa bedroom haina siri. Umaskini ndio unasema Hiyo ni umaskini.
usiingie hapo.
Umaskini ndio hata watu wanapigana eti nani analala ukutani na nani analala hapo. Ukibarikiwa hakuna ukutani, kitanda inakuwa center ya room.
Na ubarikiwa mpaka ufike hizo levels.
Sikuletea apostle kesi kama hizo. Huwa anataka ati nilale hapa maana ndiye natoka toka, ananivuka. Kuvukwa na mwanamke kwetu ni aibu, ni mwiko, ni umaskini. Na Mungu akutoe hapo leo. Hiyo mavazi ya umaskini leo iondoke kwa jina la Yesu. Wewe ukitaka kutoka, roll out. Mama akitaka kutoka, roll out. Nyumba ni kubwa, nyumba za wakubwa hazina siri. Wakubwa wafanyikazi wanaingia bedroom, wanaosha, wanaangalia kila kitu. Chini ya mvunguni huko wanaingia, wanapanga kila, haina aibu. Lakini nyumba zetu za umaskini ndio zina aibu. Maana hapo kwa kitanda kumewekelewa kanguo kengine fane fane. Nyumba za wakubwa nguo zote zinaoshwa kwa mashini na zinakaushwa kwa mashini na zinarudishwa wardrobe. Inaoshwa na inakaushwa na inarudishwa kwa wardrobe. Lakini kwa maskini tunaosha tukioga kwa bafu na inaenda inawekelewa kwa kitanda. Ndio maana room haingiliki. Mavazi ya aibu, Bwana atubariki atutoe hapo kwa mavazi ya aibu. Bwana atubariki akutoe hapo kwa level ya aibu. Bwana akubariki. Sasa kijana anaingia mara zingine, anaingia kufanya nyumba yake mambo ya chumba cha mkubwa, madamu hajaamuka, ako hapo anamuuliza chai imeiva, anamwambia Your Majesty, kila kitu kiko sawa, unagojewa. Wale wamama wakubwa wakiingia bafu wanaoshangwa na asali na limao, wanaoshangwa na mafuta ya nazi, limao, maji ya moto, wanapigwa mnyiririko, wanakandwa. Before the breakfast ameingia kwa kidimbwi kina maua ya roses ambao wengine labda upate once in 10 years, ukibahatika siku ya happy birthday ama anniversary, na wengine tunakufa hatujaiona, lakini Bwana atatufikisha hapo. Baada ya huu ujumbe tutafika hapo. Sasa mama anatoa kale kajicho, anaangalia, naona na mzee na miaka 2 hajarudi, kazi ni vita. Na akija analala, anamwambia nimechoka, analala. Kijana naye anaendelea kusema mzuri. Mungu naye ni nani? Anajua kijana wakati wa kuondoka ndio huu, kwa sababu kuiva kwako si kwa kuanguka, kuiva kwako ni kwa next level. Mara zingine wadada, wacha nikwambie, ukianza kuona bosi anakutamani tamani, kuiva kwako kumefika, and your time to take off is here. You need to go to the next level. Si ugoje mpaka i happen, si ugoje mpaka itokee. Jua ya kwamba hii ni ishara, nimeiva mbele za Bwana. Bwana nipeleke, give me divine speed, take me to the next level. Hallelujah. Akajaribu kijana siku nyingi, kijana hakutaka, akakataa, akasema mimi ndio mama. And let me tell you, shida ni kwamba wababa wanashikagwa lakini wamama hawashikwi. So mama akiamua kufanya mambo yake hata waishikwa. Wababa hawajui siri, wanaume hawajui siri. Wanaume wanashikangwa hata baada ya 5 years, anajikutanga tu ameongea. Wakiongea na mke wake anamuita Jacinta, anauliza Jacinta ni nani? Mwanamume anaendanga hivyo, anakutwa tu, lakini mama wa mama ni experts. So mama akaipanga, lakini mbingu ikaona kuna pangwa, Mungu akazuia. Wewe unayepangiwa, mbingu ione na izuie. Maana wewe huoni lakini unapangiwa, lakini mbingu ione na izuie. Mbingu ikaona na ikazuia. Mama anapanga, watu wanapanga, aibu yako iendelee, lakini mbingu inasema wakati wa aibu kuondoka umefika. Sasa Yusufu kijana wa watu akasingiziwa. Mama akaenda akajipamba akitoka mnyiririko, amepambwa na wasichana. Alafu mama kwa mamlaka yake akasema kila mtu aende, sitaki mtu, sitaki mtu. Alafu alipoenda akasema Joseph, hakuna mtu angeshuku, maana he is the chief steward in the house. So hakuna mtu angeweza kufikiria mbona anamuita huyu. Alikuwa mkuu wa wasimamizi wa nyumba, foreman. Joseph, Joseph akakimbia mbio. Mami, napenda vile kanisa mna adabu hiyo. Mami, dadi, napenda hiyo. Akaja mami, akamwambia usiniite dadi, usiniite mami, niite Rose. Niite Rose. Joseph akashindwa, madam, what's wrong? Niite Rose, usiniite mami. Akaanza, lakini mbingu ilikuwa imeona. Joseph wakaanza struggle. Wakastruggle na mama, wakastruggle. Joseph akafanya hivi, ile ka half coat Akachomoa mikono. Nimeona apostle na half coat kama hiyo. Exactly kama hiyo. Kakashikwa, akakanasua, akatoa mkono na akatoa mkono na akakimbia. Akamwambia mama, nitendeje uovu, dhambi kama hii kinyume cha Mungu aliyeniumba? Mambo mengine tunajizuia, si kwa sababu umeokoka sana, si kwa sababu ya watu, kwa sababu ya Mungu aliyekuita. Unaweza angalia huku na ukaangalia kule na ukaangalia huku na usione mtu anayekujua, lakini hujaangalia juu. Ukiangalia juu utaona aliyekuita bado anakutizama. Toroka, kimbia uokoe destiny. Ukimbia uokoe destiny, kimbia uokoe destiny. Joseph akakimbia. Sasa mama akaona hii sasa, huyu kijana na mzee anakuja kesho atasema, ili asiseme na mframe mzee kuingia, kwa sababu mama anaogopa Joseph asiseme. Akaingia, mimi kama Joseph haumuondoi hapa, mimi afadhali nife. Na unajua mume amekuwa mbali, aone machozi ya mke wake, anamwamini mia kwa mia. What's wrong baby? What's wrong sweetheart? Kama ukijana hautoki hapa, imagine, wacha nikupeleke. Akampeleka ndani ya imagine, hiyo nguo ameiacha hapa, akitaka kunishika, Mungu mmoja, haki ya Mungu, akitaka kunishika, nikimshika hivi niseme aje ashikwe afungwe kamba, akatoroka. He. Hasira ya amri jeshi haijawahi panda kiasi hicho. Hasira ya Bwana haijawahi panda kiasi hicho. Ati huu kijana umetoa sokoni, huu kijana. Wangapi ushawahi hesabiwa mambo kama hayo? Wewe umesahau mali ni kutoa bara, ni kutoa wapi? Ni kutoa kwa nyanyako. Nilipiga simu ukaletwa, ukashukishwa Molem, nikakuchukua pale, ukaingia hapa, ulikuwa una viatu, nikakupa nguo, nikakupa sidiria, nikakupa kitanda. Angalia sasa unanifanyia hivi. Ushaifika hapo? Kama umefika, Joseph umeiva. Joseph umeiva. Bora huja compromise, bora hujatenda dhambi. Joseph umeiva. Kama umefika hapo kwa kupewa msomo na kukumbushwa vile uliingia hapo na chambali na tapatapa. Hujakumbushwa na watu, kwa sababu wakati Mungu anakupeleka safari ya utukufu, akuondoe kwa mavazi ya aibu. Hii safari haitaki watu waingilie, wasije wakatatiza ushuhuda, maana kule mbele watasema ni sisi, huyu kama si sisi, huyu kama sio mimi, nilimtoa kwa nyanyake, nilimtoa college, nilimtoa kanisani, kama sio mimi angekuwa si nobody. Lakini sasa Mungu anataka mkifikishana mahali, anaharibu hiyo kiota, anaharibu uhusiano, anafanya mkosane kabisa, ile mbaya mbaya, mpaka unasikia Rose Muhando kama mbaya mbaya, wacha iwe mbaya, inakuwa wimbo wako. Lakini sasa inatengeneza ushuhuda ambao hautatiwa dosari, hautatiwa kasoro, ushuhuda ambao watu wakisimama wakikuona wanasema jamanini kuna Mungu, jamanini kuna Mungu. Nikikumbuka huyu Bwana, nikikumbuka huyu mama, kama si Bwana huyu angekuwa mbali. Lakini leo nikimwangalia natiwa nguvu. Wacha ushuhuda wako ukamtukuze Bwana, wacha machozi yako yakamtukuze Bwana, wacha kuwekelewa umewekelewa kukamtukuze Bwana, wacha skendo zikamtukuze Bwana, wacha mashtaka ya uongo yakamtukuze Bwana, wacha maneno yote bora ndani yako, you know very well, siku compromise, sikuiba pesa ya kampuni, nimewekelewa, sikugusa. Bora unajua hivyo, una ushuhuda, you are going somewhere. Yusufu akashikwa, akafanywa yale mambo watu kama hao wanafanywa, kupigwa alipigwa, kugotwa aligotwa, na pingu alitiwa, na ndani akawekwa. Sasa kule akavuliwa tena yale mavazi ya nyumbani, chief steward, ile ilikuwa kidogo nafuu, akawekwa the worst, mavazi ya mistari, mavazi ya prisoner. Mtu akiwekwa mavazi ya prisoner katika taifa hili, unless utoke kwa kumaliza kifungo ama utoke kwa ile presidential day ile anaachilia watu, ukitoroka siku utakamatwa before 7 years, wewe ni mahabusu uliyetoroka. Unakamatwa, unatiwa ndani, unapelekwa kwa the next police station. Kuanzia hapo mbio mpaka ile jela uliyotoroka. Alafu unaongezewa mashtaka ya pili ya kutoroka na kuhepa kifungo. Sasa Joseph amekuwa branded. Sasa let me tell you, Joseph sasa amechukuliwa fingerprints, hawezi pata kazi. Joseph ameharibu good conduct, hawezi enda nje ya nchi. Joseph ameharibu vidole vyake kwa sababu skendo ni ya mke wa mkubwa, na skendo ni mbaya zaidi. Allegation kubwa Kenya ni ya rape na attempted rape. Sasa ikihusisha minor, ndugu yangu, hapo ni Mungu atakutoa. Na wale wadugu mko hapa, please, Mungu akusaidia sana. Wacha kuzoea watoto wa jirani sana siku hizi, especially hapa mjani. Wewe unajua kwamba mke wako hakai na wewe hapa. Wewe unajua vizuri mke wako anashinda kazini, wewe saa hii unabangaiza. Alafu kuna haka toto kasichana kajirani kana kupenda kama nini, anka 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 TV, anka simu. Wewe siku hizi wadugu wanaoozea jela kwa sababu ya hiyo skendo ya attempted. Mtoto, mimi nimeona kisa, nimeona mtu tumejaribu mpaka kumtoa, na si mmoja wawili, watu wanaozea jela kwa sababu hiyo. Hiyo maneno, hebu shika mtoto wa jirani kama ni kasichana. Nikamwambia mami, asante, utakuja baadaye, Ken akija, muje na Ken. Wakiwa wangapi? Si peke yake. Wacha kutembea na msichana wa watu. Wewe ni kijana, wewe ni mwanamume. Utawekelewa. Na nani muangalie hizi kesi za watu ambao wanahojiwa na Citizen, watu ambao wako jela wanaozea pale. Mwingine unasikia kesi kama hiyo, aliwekelewa tu katoto kalinizoea nini nini. Leo kesi ni mbaya, inakuharibia anything and everything. Na ile pesa mtatoa, mtauza shamba, na kama hamna shamba la kuuzwa, wewe ndio utaozea kule. Sasa tuachane na hiyo. Joseph ameingia na kesi mbaya sana, hatoki. Lakini yale mavazi yametolewa, yamewekwa the worst, ila kuna kitu kinahama na yeye. Akiondoka hapa, anahama na grace ya kibali. Genesis 39 na 40 inasema, and God was with Joseph and he gave him favor before Potiphar. Sasa kile kibali kilianzana na Joseph machoni pa babake, sasa kimekuja machoni pa Potiphar. Kibali kikaingia na Joseph katika prison, akawa jela, lakini bado ana favor. May the favor of God go with you. May the favor of God never may go away from you. Lakini favor ya Mungu ni wakati unazidi kutunza njia za nani? Njia za nani? Ukitoka nje ya hii milango ya madhabahu, kumbuka wewe ni nani na una maagano na Mungu. Ishi kama mwana wa Mungu. Ishi kama ule wimbo tunasema, I am a soldier in the army. I am a, if I die, let me die in the, if I suffer, let me suffer. Now, wangapi unaweza imba huo wimbo when you're going through the same? Can you suffer? Can you go through hard pains? Wakati you are going that and you maintain your integrity with God? Can you? Sasa Joseph, kwa sababu he knew that, aka maintain njia zake na Mungu. Alipoingia jela, maana ameiva sasa kwenda kwa level nyingine, amejifunza ukubwa, anajua kuvaa, anajua chakula, anajua language, anajua kujihandle, anajua how to carry himself with decorum before the great, anajua kila kitu mpaka amefanyika yeye mwenyewe. He is an epitome of greatness. Lakini sasa ako jela. Mungu ana set up watu wake akitaka kuwapeleka to the next level. Mimi nimejifunza kwa maisha yangu, kuna machungu ambayo nilikuwa na hesabu wakati huo sikuelewa, na karibu nichukie watu fulani, lakini leo huwa ninasema namshukuru Mungu kwa ile mambo, namshukuru Mungu kwa yale mateso, namshukuru Mungu kwa yale majaribu, namshukuru Mungu kwa yale mapito. Let me tell you, wakati popote uliwahi kataliwa, mahali popote uliaibishwa, mahali popote ulifukuzwa, let me tell you, kama uko ndani ya Bwana, siku moja utashukuru kwa ajili ya uchungu. Utashukuru kwa siku ulifukuzwa, ukafungiwa nyumba, ukanyeshewa nje na vyombo na watoto. Utashukuru Mungu vile ulifukuzwa kwenu, hata na ndugu zenu wakasema hapa una shamba, wewe hata si damu yetu, wewe hata ulifanya kuja na baba amekufa na mama alikuja na wewe, ondoka, una urithi. Hiyo siku, kuna siku Mungu atakuheshimisha, kuna siku Mungu atakuburudisha, kuna siku Mungu atakuheshimu. Sasa alipokuwa jela hana kazi nyingine, lakini pia kibali kikafanya kawa mkubwa wa jela. Kama una ndugu yako jela ama ushaikuwa jela, you can understand that. Ukiwa mkuu wa jela pia wale mahabusu, una pia privileges, unasimamia mlo sima, unasimamia zebe, wewe unakula kubwa, Na yako inaweza kuwa na nyama, wengine akikunywa supu, yako inaweza kuwa na mfupa na nini. So kule nako akapata kibali. Lakini pia hapo si ilikuwa mwisho, ilikuwa tu ni mahali pa kupitia kidogo, Mungu ampeleke to next level. Alipokuwa hapo, Mungu akakoroga mambo mengine. Kule katika ikulu kumeharibika. Kumeharibika namna gani? Kuna mfanyikazi ameibia mfalme. Kuna mfanyikazi ambaye amefanya kazi vibaya mbele ya Farao. Na huyu mfanyikazi analetea mfalme divai. Ndiye anakuja kuonja divai ya mfalme. Maana Nehemia alikuwa na hiyo kazi ya kuonja divai ya mfalme before mfalme akunywe, ndiye anakunywa ili kama ni mbaya. Hakukuwa na civilization na maendeleo. Wakati huo alikuwa ni mianzo mianzo. So alikuwa ndiye tester wa divai. So kule ikulu tester ya mfalme akakosea, akatiwa jela, akaenda akakuta Joseph. Huko huko yule anayetengeneza mikate ya mfalme the best, naye pia akaiba mikate apeleke kwao, naye akakamatwa. Aliposikia Farao, kamata yeye pia, weka ndani. So wakaenda wakakuta Joseph huko ndani. Hawajuani, mapito inakutanisha watu. Kuna watu wa maisha yako mmekutanishwa na mapito, na hao watu wanafanyika your brothers. Wengine wao mnaenda mbali na wao, na wengine wao hamtaenda mbali na wao. Mhusiano wenu utaishia pale. Wakiwa pale katikati, Mungu akasababisha jambo ya kwamba huyu ambaye anabeba divai ya mfalme anaikunywa, anaitesta, alafu anaitengeneza, akaota ndoto na haelewi maana. Joseph naye tangu achukiwe na ndugu zake, ana karama iliyofanya achukiwe. Anatafsiri ndoto, anaotaga ndoto na anatafsiri ndoto. Huyu naye ameletwa hapa na mashtaka. Huyu naye amwenye kubeba mikate na kupikia mkate mfalme akaota na yake. Sasa wa mikate akaota amepika na amebeba vile amezoea kuwekelea kichwani wa Misri. Alafu akiwa ameibeba, ndege wanakuja wanadona mikate wanabeba. Huyu naye sikumbuki aliota nini, lakini aliota akaona amekamata ile kikombe ya mfalme, amesimama mbele ya mfalme, ameonja na amempa. Walipomuelezea Joseph, akamwambia huyu wa kikombe, wewe ndoto yako inasema hii ni restoration. Kuona umebeba kikombe tena kimejaa divai, unapelekea mfalme, wewe unarudishwa kazini. Wewe nawe wa mikate, kama unaona umepika mikate iko juu ya kichwa na inaibiwa before ifike kwa mfalme, ina maana treason, wewe unaenda kukatwa kichwa. After 2 days, askari mkuu akaja akawaita watu wawili, Nixon, Jack, wakatoka. Jack ni wa mikate, akashikwa akaenda kukatwa kichwa. Aya, Nixon akachukuliwa akarudishwa kazini. Wakiwa lakini before watoke, Joseph akamwambia huyu, please Nixon, ukienda unitaje mbele ya watu ambao wana influence. Nitaje tu hata kwa mkubwa, nitaje tu hata kwa mfalme. Hii kesi niliwekelewa, nitaje. Akamwambia, my brother, umeniokolea, nitakutaja. Lakini watu ni watu, hakumtaja, hakumkumbuka, akaenda. Na akiwa hapo sasa, Mungu naye akasababisha sasa mfalme mwenyewe Farao akaota. Farao alipoota kukaharibika. Ikawa ni tafsiri hiyo iletwe kwanza na waganga, maana waganga wa Farao amewaajiri mshahara. So hamwezi kuwa ninawalipa mshahara mnionee mambo ya kiroho na hamunionee. Akawakusanya wote akamwambia, mtu ambaye ataniambia maana ya ndoto kwanza aniambie nimeota nini, ili isiwe mumepata leakage. So sitasema nimeota nini. So kama nyinyi ni wakali na mko job vizuri, basi mtu aniambie nimeota nini, alafu ndio anipe tafsiri. Wakapiga magoti wote wakamlilia, akamwambia, Bwana mkuu mfalme, hata hii mambo unayosema hakuna mtu anaweza kufanya hii isipokuwa miungu. Wakaambiwa na mfalme, nimewapa siku kadhaa, hiyo isipofanyika nyote na waua. Lakini sasa mfalme akaita wafanyikazi wa nyumba wote, akawatishia akamwambia, hata nyinyi mmenizunguka wote mnaonifanyia kazi, nataka niseme hivi, na nyinyi nimewapatia 3 days, mtu aniambie nimeota nini, hata nyinyi. Ingia akasema, mimi naoshanga vyombo, nimesema kila mfanyikazi wa ikulu. Sasa yule kijana alikataa kukumbuka Yusufu, akalazimishwa na situation, Ilipobaki 8 hours akasema, na kuna jamaa anajua hii maneno, na kuna jamaa aliniambia nitarudishwa, wacha nimwambie mfalme kuna mtu anaweza. Ikabidi aende. Waliokataa kukusaidia, mbingu iwalazimishe, mbingu iwashurutishe, mbingu itokee na mkakati. Walinyamaza mahali walitakiwa waongee, na kwa sababu walifanya hivyo usifaidike. Mungu aje na njia nyingine, Mungu asababishe njia nyingine. Kunyamaza kwao hakutamaanisha kitu, hakutaondoa mpango wa mbingu. Mungu aje kwa bosi wao. Kuna mtu ambaye ulimsaidia ukamwekea document, ukawa referee na ukamwambia please, ukienda upate hiyo job, my brother nikumbuke, my sister nikumbuke. Alipata job, akapata cheo, akapata ofisi, lakini alinyamaza. Natangaza na juu ya kila mtu aliyenyamaziwa, kila mtu ambaye ulihitaji utajwe lakini walinyamaza, Mungu naye aje juu ya mwenye kampuni, aje juu ya mwenye kampuni, aje juu ya bosi wake, aje juu ya aliye juu yake, atatize anga ya mkuu wake. Mungu akaingia juu ya anga ya Farao, akatatiza circumstances zikasababisha aende akinywea, akasema mfalme uishie, there is one man, there is one man. Habari zako zianze kutajwa katika ofisi za juu. There is a lady, I know a brother, I know a sister. Hallelujah. Watu wana wivu, wanajua una ujuzi wa kazi fulani na hawezi kutaja, lakini Mungu atasababisha utaingia hapo na utakuwa bosi wake, utaingia hapo na utakuwa bosi wake, utakuwa juu yake. Sema amen. Mfalme akasema mara hiyo hiyo niletee kijana huyo mwanamume aletwe. Tusome kitabu cha Genesis 41. Hebu tusome kitabu cha Genesis 41 mstari wa 14. Naomba tusome pale. Mfalme akasema haraka sana, huyo mtu ambaye ana huo ujuzi, ana hiyo elimu, ana hiyo neema, aletwe mara moja mbele zangu. Tusome hapo verse 14. Ndipo Farao akapeleka watu akamuita Yusufu. Tusome kwa sauti wale mnaona hapa mbele. Kama unaona tusome pamoja. 1 2 3. Ndipo Farao akapeleka watu akamuita Yusufu, wakamleta upesi kutoka. Utatumiwa watu na utaletwa upesi. Utatumiwa watu, watakutoa kwa hiyo situation upesi, watakuondoa kwa hiyo gereza upesi. Alafu sikia, akanyoa akabadili nguo zake na kuingia kwa Farao. Ametolewa vazi la prison, lakini bado ametolewa vazi la prison, amenyolewa, ameoshwa, lakini bado. That is just elementary. Huo ni mwanzo, huo ni utangulizi. Verse 42, verse inayofuata, Farao akamwambia Yusufu, nimeota ndoto. Okay, nataka nimeota ndoto wala hakuna awezaye kunifasiria, nami nimesikia habari zako ya kwamba Bwana usikiapo ndoto waweza kuifasiri. Tuendelee hapo chini, verse 16. Yusufu akamjibu Farao akisema, si mimi ni Mungu atampa Farao majibu ya amani. Now tusome hapo chini, tusome yote. Tusome pale verse 41 kwa ajili ya kukomboa muda, maana tunajua hiyo story. Verse 41. Yusufu amepata opportunity. Ile opportunity walikunyima, maana majira ya kujiliwa yamefika. Mungu ndiye atakupatia hiyo opportunity. Mungu ndiye atakupresent kwa opportunity. And when you get the opportunity, now show yourself, show the God you carry. Usiongee wewe, ongea habari za Mungu. Yusufu anaulizwa habari za ndoto, lakini kinywa chake anapofungua kinywa hasemi naweza, anasema mfalme uishie, hayo maneno unayosema sio mimi ila ni Mungu. Ukishaiva na mapito, unaacha habari za kuongea vile umeteseka, unaacha kuongea juu ya mapito yako, unaanza kusema nimemwona Bwana. Unasema maisha yangu ni ushuhuda. Unaongea kwamba wapendwa ni Bwana, sio kwamba ni masomo, sio kwamba ni bidii, sio kwamba ni kujituma. Wachana na lugha ya kujituma, patia Bwana utukufu kwa kinywa chako. Sema ni Bwana ameniwezesha, sema ni Bwana amenisaidia. Yusufu hasemi ni yeye, anasema ni Bwana. Alafu akamwambia mfalme, umeota nini? Ndoto mbili na tafsiri yake. Verse 41. Wachana 25, let's go down. Maana ndefu hatutaweza kusoma yote. 41. Verse 41. Soma, sikia hii.
Farao akamwambia Yusufu, kwa sauti tusome kanisa. Farao akamwambia Yusufu, tazama nimekuweka juu ya nchi yote. Tunaweza rudi hapo nyuma ya 39? Naweza rudi 39? 39 na 40. Yeah, yes. Tuanze hapo tusome. Let's read. Farao akamwambia Yusufu, kwa kuwa Mungu amekufahamisha hayo yote, hapana mwenye akili na hekima kama wewe. Tuendelee hapo chini. Basi wewe utakuwa juu ya nyumba yangu, na kwa neno lako watu wangu watatawaliwa katika kiti cha enzi tu, nitakuwa mkuu kuliko wewe. Alafu 41, Farao akamwambia Yusufu, tazama nimekuweka juu ya nchi yote ya Misri. Verse 42, Farao akavua pete yake ya muhuri mkononi mwake, akatia mkononi mwa Yusufu, akamvika mavazi ya kitani nzuri na kumtia mkufu wa dhahabu shingoni mwake. Alafu 43, akampandisha katika gari lake la pili alilokuwa nalo, na watu wakapiga kelele mbele yake, pigeni magoti. Hivyo akawekwa juu ya nchi yote ya Misri. Haleluya! Sasa kipindi cha kuvuliwa mavazi yale yote ya aibu aliyoibeba kimewadia. Lakini ngoja nikwambie, aliyekataa kumtaja mbele yake Yusufu imeinuliwa na amevikwa mavazi saizi moja na Farao. Amepewa pete ya Farao, pete ambayo inapiga mihuri. Barua zote za serikali zilikuwa zinapigwa muhuri na hiyo pete. Hiyo pete ilipewa Mordekai. Barua zikiandikwa, Mordekai ndiye anapiga muhuri, na hiyo pete Yusufu amepewa, akanyolewa, akaoshwa, akavikwa katani. Katani ni mavazi ya kifalme, royal robes. Akapewa mkufu wa dhahabu, akapewa jina, akapewa gari na akawekwa juu. Sikia, akawekwa juu ya wakuu wote, mpaka deputy wa Farao akawa juu ya deputy, akawa juu ya makamo. Now listen, listen, akawa juu ya Potifa, amri jeshi aliyetia Joseph ndani, akawa chini ya orders za Joseph. Joseph became great. Ikawa ya kwamba ni yeye anaweza kuongea vile alikuwa anakimbia kwa nyumba ya Potifa. Potifa anakimbia, Joseph anasema nataka gari, ninaenda kutembelea kijiji, nataka gari 6 na askari 300 na askari 180. Saa hiyo hiyo Potifa aliyemtia pingu, Potifa aliyemweka ndani, Potifa aliyemfuka korokoroni, anakimbia kama mtoto, anapanga jeshi 80, magari 8, analetea Yusufu na anamsindikiza katika jina la Yesu. Natangazia mwana Trolike, majira yako ya kutembea na aibu yamefika mwisho. Majira yako ya kutembea na huzuni yamefika mwisho. Majira yako ya kupeana kama hadithi na mifano za hekaya yamefika mwisho. Mbingu imekukumbuka Trolika, mbingu imekukumbuka mwana wa Mungu. Leo hii Mungu ametumana, unaenda kutolewa, watu wanatumwa, simu zitapigwa, message itakuja, watatumana na utapelekwa mahali Mungu anakutaka. I want you to know, Mungu hajasahau ahadi zake, Mungu hajasahau maombi yako, Mungu hajasahau vile umejizuia dhambi kwa ajili yake, Mungu hajasahau. Na hivyo shetani aliyekupinga, whether ni 10 years, whether ni 20 years, whether ni 30 years, kila roho ya upinzani iliyotembea kando yako, kama vile Yoshua alivyopingwa, lakini malaika akasema shetani, Bwana na akukemee. Akasema Joshua avuliwe mavazi machafu, avikwe mavazi mazuri, na avikwe pete, na pia awekwe kilemba kichwani. Joshua katika Zekaria 3 akavikwa mavazi mengine. Leo sitoki hapa mpaka mtu avikwe mavazi mengine, mavazi ya utukufu, kutoka mavazi ya aibu mpaka mavazi ya utukufu, toka mavazi ya aibu mpaka mavazi ya utukufu. Leo hii natangaza mavazi ya utukufu juu ya maisha yako. Watu wakikuona waone utukufu, waone unapendeza, waone unastahili hicho cheo, waone ulistahili
Hiyo ndoa waona unaistahili, hiyo kazi waona ulistahili. Waliosema ya kwamba ni ukabila leo hawataongea, leo hawatapinga hii, maana mbingu imetumana, maana mbingu imetumana, maana mbingu imetumana. Ninatangaza mtu leo hii, Roho wa Bwana akuandalie, akuandalie, akuandalie mavazi yale ufuliwe, mavazi yale uvuliwe, mavazi yale uvuliwe, mavazi yale utolewe, mavazi yale uondolewe, aibu ile iondoke, mavazi ya heshima yaingie, nafasi nyingine upewe, nafasi ya kutumika, nafasi ya kushowcase what the Lord has been doing in your life. The opportunity is here. Mungu anaenda kujitukuza na maisha yake. Isaya 1:61:3 inasema ya kwamba nami nimepakwa mafuta na Bwana ili nikawatangazie waliao katika Zayuni. Media tuwekee 61:3, tuwekee Isaya 61:3. Maandiko yanasema vizuri, ili nimepitiwa mafuta na Bwana ili nije kutangaza mwaka wa Bwana na kuagizia hao waliao katika Trolike, waliao katika ufalme wa Bwana wapewe taji ya maua badala ya majivu. Leo pokea maua ya mbingu. Nimeingia nikapokelewa na watoto na maua, hivyo ishara imefanyika. Hamukujua ya kwamba unapokea nabii aliyekuletea maua. Nyinyi mmeona ni kitendo tu mnafanyia watoto, nikapokezwa maua. Nasema upokee maua. Maisha ya kuwa mko majivu yamefika mwisho. Majivu ni ishara ya kwamba umesononeka sana. Watu wakifunga na kuomba sana wanakaa mavazi ya kuraruka na wanajivukizia vumbi. Majira ya kuvukizia vumbi kwa sababu ya mateso unaondoka. Natangaza mafuta, mafuta ya furaha. Receive the oil of gladness, oil of gladness, anointing of gladness. Natangaza mafuta ya furaha. Hata wale hamna utukufu leo, jivu liondoke kwa uso wako. Maisha yako yasionekana jivu. Walikupinga maana ulikaa jivu, walikuchukia maana unakaa majivu. Ukiongea unakaa majivu, ukienda nyumbani shags unakaa majivu. Mamako akikuangalia anaona majivu, ndugu zako wanaona majivu, watoto wenu wanaona majivu. Leo hii Disemba majivu imeondoka. Ukienda wataona mafuta, wataona furaha badala ya majivu. Pokea mafuta, furaha badala ya maombolezo. Maombolezo yako yamefika mwisho. Alafu vazi la sifa badala ya roho nzito. Every spirit of heaviness, roho ya uzito inayokalia kanisa, watu hawezi changamka, watu hawezi sifu Bwana. Roho ya uzito ondoka kwa kanisa la Trolic, ondoka kwa kanisa la Bwana, in the name of Jesus, in the name of Jesus, in the name of Jesus. Natangaza kanisa hili lijawe na roho ya vazi la sifa, vazi la sifa juu yako Troleka, vazi la sifa juu ya wana wa Mungu, vazi la sifa, vazi la mafuta, mafuta ya utukufu. Roho ya uzito iondoke, roho ya uzito iondoke, roho ya uzito iondoke, roho ya sifa, pokea roho ya sifa in Jesus name, pokea roho ya sifa in Jesus name, mafuta ya shangwe in Jesus name, mafuta ya furaha in Jesus name, mafuta ya furaha in Jesus name. Hakuna maombolezo, hakuna majivu, hakuna maombolezo, hakuna majivu, hakuna majivu wala maombolezo. Nasema anointing, nasema furaha, nasema sifa, vazi la sifa, vazi la sifa. From today upate kuitwa mti wa haki uliopandwa na Bwana ili atukuzwe. The Lord is planting you, the Lord has planted you, the Lord has planted you. Bwana amekupanda na hautang'olewa. Bwana amekupanda wala hautang'olewa. This is your destination, this is your destination. Mti ukitolewa kando kando ya barabara, ununuliwe na mtu aende aweke kwa garden, hautang'olewa tena. Anaupanda kwa shamba, hautang'olewa tena. The Lord has brought you to the very location where he has wanted to plant your life, to plant your life. Kila ofisi ambayo haikustahili, Bwana anakung'oa, Bwana amekuhamisha, anakupanda kwenye nafasi. Kila mahali ambapo adui alikupanda, adui alikuweka, Bwana anakuondoa, Bwana anakung'oa. Roho ya aibu, roho ya majivu, roho ya mateso leo inapigwa in the name of Jesus. Unawekwa roho ya furaha, mafuta ya furaha, mafuta ya shangwe, mafuta ya shangwe, mavazi ya heshima. Pokea vazi la heshima, pokea pete ya Maagano, pete ya maagano. Mungu amekuwekea maagano, ndio maana ya pete. Amekuwekea maagano ya kwamba sitakuacha wala sitakupungukia. Whenever you pray, whenever you call on my name, God has given you a divine approval. Kupewa pete ni kupewa kibali. Whatever you say becomes law. Whatever you decree, it becomes law. Whatever you say, kupewa pete, kuvikwa pete ni kwamba ukisema mtu abarikiwe, amebarikiwa. Mtu asimamishwe, amesimamishwa. Ukisema maadui watawanywe, watatawanywa. Pete ya maagano, Mungu amekupa pete, Trolek pete, pete ya maagano. Whatever you say, whatever you speak with your mouth from today, umelia sana, umefunga sana, natangaza chini ya upako wa madhabahu haya na mbingu iliyofunguka, natangaza mlioteseka, mliofikiria Mungu aliwaacha, Mungu ako mbali na wewe, natangaza leo maombolezo yako, masikitiko yako, machungu yako yaondoke. Pokea vazi la utukufu, pokea vazi la sifa, pokea vazi la furaha. Roho ya kukunjamana, roho ya huzuni, roho ya maombolezo, roho ya maziko maziko, roho ya maombolezo maombolezo iondoke kwa boma, iondoke kwa jamii, iondoke kwa familia, iondoke kwa mikono yako, iondoke kwa kazi yako, iondoke kwa pesa zako. Kila roho ya mahangaiko, kila roho ya mateso iliyotupwa kwako, the process is over. Bwana amemalizana na ajenda yake, Mungu amemalizana na mkakati wake. Sasa pokea your new level. May the Lord make you ready. Bwana akuweke tayari, roho akupambe, roho akutayarishe, roho akupe busara ya kujiandaa to your next level, to your next level. Somebody begin to pray. Somebody begin to pray. Anza kuomba, pokea hiyo neema, pokea hayo mavazi. Leo mavazi uliyovaa kwa muda mrefu, they knew you. Wewe ni mtu wa aibu, they knew you. Hakuna kitu unaweza ongea mbele ya watu, hawakukutambua kwa mikutano ya familia. But as from this day, but as from this day, the narrative is changing. The narrative is changing. Jamii yako watakutambua, watasikiliza ukiongea, hawataanza vikao mpaka ufike, hawataanza sikukuu mpaka ufike. Mungu akuinue, mwana wa Mungu, mama uinuliwe in Jesus name, baba uinuliwe in Jesus name, msichana uinuliwe in Jesus name, kijana inuliwa in Jesus name, tenda kazi inuliwa katika jina la Yesu, watumishi muinuliwe in the name of Jesus. Madhabahu haya waliopitia wakicheka, wakisema kanisa gani, kazi ni kupiga kelele, wanakesha na kelele na hakuna kitu inaendelea. Hayo madharau, hayo madharau, hilo vazi la madharau linaondolewa kwenye vibao vya kanisa. Wakipita wataona favor, wataona kibali, wataona kibali. Mashamba yaliyojificha, mashamba ambayo mnahitaji, ploti mnaohitaji, wakati umefika, wakati wa kibali. When Joseph became the prime minister, he was given a woman to get to marry. Akapewa binti ya kuhani na Farao, akaozwa, akapewa nyumba, akapewa wafanyikazi. Pokea vitu vyako, pokea mali yako, na nena chini ya unabii, na nena chini ya unabii. Pokea baraka zako, pokea mali yako iliyokuangukia, pokea kazi yako. Ulitaka kwenda nje, lakini kesi fulani ikataint your image, hawezi pewa good conduct. Joseph hakepewa good conduct, alikuwa na kesi mbaya. Hata wale mko hapa, umetamani kwenda nchi cha nje ukafanye kazi, lakini good conduct imekataa. Mbingu leo, Mungu wa Yusufu akubadilishie, Mungu wa Yusufu akubadilishie. Next, wenda upewe, Mungu afanye njia. You get that, you obtain your good conduct, your good conduct, your fingerprint. Kule waliharibu, walikushuruti, walikuwekea makosa ambao kufanya, walisingizia umeimba pesa ya kampuni, umefilisisha kampuni. The Lord of mercy akukumbuke leo. Hayo mavazi si size yako, hayo mavazi si size yako. Sasa umekuwa, sasa umekuwa, sasa umekuwa, sasa umekuwa. Call on the name of the Lord. The Bible says, it is written, he who shall call on the name of the Lord shall be saved. Somebody pray, somebody pray, somebody pray. Rakatakasaya, randarababaraka, tindarababashia. Kuna Moto, kuna moto hapa. Nguvu za Mungu zinatembea, nguvu za Yesu ziko kazini. In the name of Jesus, watu wanaondolewa mavazi ya aibu, kanisa limefunguliwa, wamama wanafunguliwa, wazee wanafunguliwa, vijana wanafunguliwa, mavazi ya aibu yanaondoka, watoto wetu watasoma, aibu inaondoka, aibu inaondoka, aibu inaondoka. You have been faithful, umekuwa mwaminifu ukitumika kazini, umekuwa mwaminifu ukirauka mapema na kuchelewa kutoka, umekosana na watu kwa ajili ya masaa ya kutoka, umekuwa mwaminifu, lakini hivyo hivyo hawakuona, hawakukubali, walikudhulumu, walikusingizia. Bwana leo akusafishie anga, akusafishie jina, akusafishie CV, akusafishie CV in the name of Jesus, in the name of Jesus, in the name of Jesus, in the name of Jesus. Trolek leo kutembea na aibu kumefika mwisho. Trolek leo, kataa mavazi ya aibu, kataa mavazi ya kifungo, kataa mavazi ya jela. Mwambie Bwana, sitaki kifungo hiki, sitaki hii level. Hakuna wakati niliwahi pata pesa ya maana, kila siku inazunguka hapa, nikilipa nyumba na stima na maji na fare, pesa yangu imeisha. Baba, hiki kifungo kinakatika, hiki kifungo kinakatika. Financial limitation, hicho kifungo kinakatika. Tolewa hayo mavazi. Malaika amesimama, Roho amesimama, paka uvishwe, paka uvishwe. Damu ya Yesu inakutakasa, damu ya Yesu inakuosha, damu ya Yesu inakutakasa, damu ya Yesu inakuosha, damu ya Yesu inaondoa maovu, inaondoa mawaa, inaondoa kule kulikuwa na mashtaka. Damu ya Yesu inakuondolea mashtaka. Yoshua alikuwa na mashtaka, shetani alisimama kumstaki, shetani alisimama kando kumstaki Joshua. Malaika akamwambia, mee shetani, Bwana na akukemee, vueni mavazi haya kwa Joshua, mvisheni mavazi matakatifu, wekeni juu ya kichwa chake kilemba, patieni yeye pete ya dhahabu, mvikeni viatu mguuni, patieni Joshua heshima. Na Bwana akamwambia Joshua, ikiwa utaenenda katika njia zangu, ndipo utakuwa mmoja wa wale wasimamao karibu nami. And whatever decree, it shall come to pass. Troleka, this is your time. Troleka, this is your hour. Troleka, this is your season. Troleka, huu ni wakati wako wa kutoka. Hautakaa kwa Potifa wala hautakaa jela wala hata wale kuko kwa mashimo. The Lord is taking you out. The Lord is taking you out. Out of the pit, out of the pit, out of the pit. Watenda kazi wa huduma mliokaa kama Joshua kwa ajili ulionekana na madoadoa, mtenda kazi. Leo hii Mungu amekuja, amekuja kama alivyokuja kwa Joshua. Joshua kuhani, amuondolee uovu, amuondolee uchafu, amuondolee matambara, amuheshimishe, ampe mafuta. Wafanyikazi, watenda kazi, wahuduma wa Troleka, pokea mafuta ya heshima, mafuta ya nene juu yako, mafuta ya nene juu yako, mafuta ya nene juu yako, mafuta ya nene kibali juu yako, mafuta ya nene ukubalike mahali ulikataliwa. In the mighty name of Jesus. Wengine shetani ameua ndoto zako before time. Lazarus akafa before time. Wakamvika mavazi ya wafu, wakamfunga sada na wakamweka kaburini. Lakini mbingu ikajitukuza na ushuhuda ule. Yesu akaja akamfufua Lazaro, kisha akawaambia, mfungueni mavazi hayo ya wafu. Hata kama walizika ndoto yako, leo hii nakuita, toka makaburini, toka makaburini, toka walikozika ndoto yako, toka walikozika maono yako, toka walikozika huduma yako, toka walikozika destiny yako, toka katika jina la Yesu. Lazaro atrolika, toka. Lazaro atrolika, toka kaburini. Mfungueni sada, fungueni ya mavazi, mavazi ya wafu.
Bwana anakuondolea mavazi ya wafu. Bwana akuondolea biashara yako ilifungwa mavazi ya wafu na wachawi, ilifungwa mavazi ya wafu na watu wabaya, wakachimbia kile kitu waliviringa mavazi. Natumana moto wa Mungu kule ambako walichimba, kule ambako waliviringa kinyago kwa mfano wako, waliviringa picha na mavazi ya wafu wakazika. Nasema moto, teketeza huko, teketeza huko in Jesus name. CV yako itoke, driving license yako itoke, passport yako itoke, kule ilizikwa ikafukiwa. Natangaza leo, I unwrap it, I unwrap it, I unwrap it, I unwrap it under the anointing in the name of Jesus. Natoa CV yako, natoa CV yako, natoa portfolio yako, natoa profile yako kule walizika. Kila kazi uliyotuma CV wengine wakaizika, leo hiyo CV ninaidai, leo hiyo profile ninaidai, leo hiyo profile ninaidai walikoiweka, kama ilichomwa, jinsi ilichomwa, nasema iandikwe tena, mbingu iandike upya, mbingu iandike upya. Napatia CV yako value, napatia portfolio yako value, napatia profile yako value in the name of Jesus. Under this anointing, under this anointing, under this anointing, no more shame, no more shame, no more death, no more prison, no more Peter, no more allegations in the name of Jesus, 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 in the name of Jesus Christ. Shikata handra kalagada basaya haloba sabragada ya rababoshata rida lagada gayande rebabosakata urabase bragaria rababosa lagada. Ninaona utukufu umejaa hii nyumba. Ninaona utukufu umejaa hii nyumba. Ninaona utukufu wa Mungu hii nyumba. Ninaona watu wameinuliwa hii nyumba. Ninaona vyeo ndani ya hii nyumba. Ninaona vyeo ndani ya hii nyumba. Naona viwango watu wakiinuliwa. Naona watu wakiinuliwa. Naona wenye imani wakiinuliwa. Naona wenye imani wakipandishwa. I see glory. I see you are raising. I see you are rising. I see you are rising. I see you are rising. Rashagadabayaribahandera shatalabagata yalagada. Hata shetani hatazuia, hata wachawi hatazuia, hata watu waovu hatazuia, katika jina la Yesu. Pokea mwana wa Mungu, pokea, pokea mwana wa Mungu, pokea. Toka ndani ya kaburi, toka, toka ndani ya gereza, toka, toka ndani ya shimo, toka, toka ndani ya mapango, toka, toka ndani ya vifungo, toka, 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 katika jina la Yesu. Yes, Roho amesema utoke. Bwana amesema utoke. Bwana amesema utoke. Umekaa hiyo hali sana. Bwana akupe jina jipya. Bwana akupe jina jipya. Yusufu akapewa jina jipya. Farao akamuita Yusufu jina jipya. Pokea jina jipya kuanzia leo. Kuanzia leo pokea jina jipya. Kuanzia leo pokea jina jipya. Wengine hata ni magonjwa alikuweka kifungo hicho. Hayo magonjwa kwa mapigo ya Yesu Kristo mwana wa Mungu. Hayo magonjwa yameishiwa na nguvu za kukushika. Hizo pingu za maradhi ambao hayasikii dawa. Hizo pingu za magonjwa ambao hayaonekani hospitali. Hizo vitu vimefanya uende MRI, uende CT scan, hazionekani. Zimeisha nguvu, zimeyeyuka, zimekatika. Tumbo liko sawa, matiti iko sawa, mgongo uko sawa, kichwa kiko sawa, masikio yako yako sawa, meno yako yako sawa, macho yako yako sawa. Kifungo hicho kimefunguka, kifungo hicho kimeondoka. Moyo wako uanze kupiga vizuri, presha iondoke, ishindwe. Presha yako iondoke, haitakuwa presha yako tena, haitakuwa asma juu yako tena, haitakuwa kisukari tena. Mungu anayefungua watu leo akuondolee hiyo kifungo, akuondolee hicho kifungo. Even if you are here for your mother, even if you are here for your father, even if you are here for your sister, Mungu aondoe hiyo roho, Mungu aondoe hiyo roho, Mungu aondoe hicho kifungo, hiyo roho ya saratani, hiyo roho ya saratani, saratani stage 1, saratani stage 2, saratani stage 3, saratani stage 4, leo imelegezwa, vifungo vimelegezwa, leo imekatika, leo imekatika, leo imekatika, leo imekatika. Uponyaji umeingia, pokea uponyaji, pokea uponyaji, Pokea uponyaji in the name of Jesus Christ, Son of the Living. The name of Jesus, Son of the Living. Hallelujah. Hallelujah. Ni ujumbe wa Bwana. Haleluya. Utaishi ukitazama. Oni habari za mbingu. Haleluya. Kwa maisha ya daima. O Bwana amesema mwenyewe. Haleluya. Utaishi ukitazama. Oh, tazama, tazama, uishi sasa. Oh, umtazama Yesu. Amesema, amesema mwenyewe. Haleluya. Katika matukio haya, Roho wa Mungu ako hapa. Nimetangaza kila umateka wako leo ufike mwisho kwa jina la Yesu. Kila mavazi ya aibu shetani alisababisha utembelee, mavazi ya kukataliwa na kuchukiwa, mavazi hata ardhi imekukataa, miji imekukataa, kazi zimekukataa. Leo hii Mungu amekutumia msaada. Mtumishi wa Mungu ni malaika wa Bwana aliyebeba Roho Mtakatifu. Yohana katika Ufunuo 1, 2:3 akaambia, andikia makanisa 7 yaliyoko Asia, na kila kanisa andikia kwa malaika aliye hapo, mwambie. Huyo malaika hakuwa ni malaika anayesimama juu ya mabati. Andikia mchungaji anayechunga hilo kanisa, ndiye anaitwa angel. Wakati mtumishi wa Mungu amekuja amesimama mbele yako, ni niaba ya Mungu, ndiye malaika wa Mungu anayetumwa na ujumbe wako. Nimesema wakati wako wa kuinuliwa umefika, na Bwana ameachilia kile unahitaji to go to the next level. Mafuta yale ambayo uliyatafuta sana, hata kwa kufunga na kuomba, Bwana hakufunga masikio, hakuziba. Leo ameachilia, pokea. Nasema ameachilia, pokea. Mafuta haya kufungulia milango ya kimataifa. Mafuta haya kuletee pesa ambazo hujawahi fika. Mafuta haya kuletee vitu miliki ambavyo hujawahi fikiria utapata. Mafuta haya kupatie mali katika jina la Yesu. Mafuta haya kupatie jina, uheshimiwe.